Anaongea na Mungu, amekutana naye uso kwa uso. Uwepo wa Mungu unaposhuka kwako, unayo mamlaka ya kuongea na Mungu uso kwa uso. Na Musa ana hekima ya Mungu, anasema, angalia, umeniambia niwachukue hawa watu niondoke hapa, tunaenda huko katika nchi ya ahadi. Ni nani atakaye kwenda na sisi? Bila uwepo wako usituondoe hapa. Bila uwepo wako haliwezekani jambo lolote. Tunasikia kule mbele Mungu akamwambia basi nitawapa malaika. Musa alikubali, alikataa? Musa akasema bila uwepo wako mimi siwezi kuondoka hapa. Mtumishi wa Mungu, mtoto wa Mungu, unapoomba hakikisha uwepo wa Mungu umekuwepo katika lile jambo. Usijaribu biashara yoyote bila Mungu kutia tiki. Usiende mahali popote bila Mungu kutia tiki. Usianze safari bila Mungu kutia tiki. Usifanye maamuzi yoyote bila Mungu kutia tiki. Subiri uwepo wa Mungu uende na wewe katika lile jambo. Sio umeanza mwenyewe, ukifika mahali umejigonga ngii, Mungu nionyeshe njia. Ulitoka na nani kule? Ndio maana yake, si ndio? Ulianza na nani? Oh, unajua tu nilimuuliza rafiki yangu kwamba biashara gani sasa hivi inatoka, akaniambia jaribu biashara hii. Hukuanza na Mungu. Ulianza na maarifa ya mwanadamu. Umefika mahali umekwama, ndio unakimbilia kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni maamuzi mangapi tumefanya kwa akili zetu wenyewe, kwa hekima yetu wenyewe, kwa ufahamu wetu wenyewe? Na wengine kwa bahati mbaya hata Roho Mtakatifu alipinga mioyoni. Ulisikia kabisa, mbona hiki kitu sina amani? Mbona hili jambo, lakini ngoja tu, ngoja tu niende, maana sasa wote wanaenda. Nitafanyaje?